ทำได้ดี
Basi bwana Lady Krisana akakutana na yule binti anaitwa Mini, anamwambia bwana, umekuwa ukifanya kazi nzuri sana.
ทำร้ายอินมาก
Lakini mrembo huyu akawa ananung'unika, anamwambia kusema ukweli, mimi sipendi kwa sababu nafikiri inamuumiza sana Prince Inn. Sasa anamwambia kwani kuna utata, kuna shida?
สัญ ญา ว่าถ้าเธอเชื่อฉั
Anamwambia hapana, lakini kumbuka mrembo, chochote mimi nikikuahidi basi ujue ni lazima ya kwamba utakipata tu.
นคืนแน่ ฉันทำ เสมอ
Sijawahi kusema kitu alafu ikashindikana. Kabinti haka kaliahidiwa kwamba kama ukifanya vile navyokuambia, kuna uwezekano mkubwa kwamba utamrejesha Prince Inn katika himaya yako. Sasa na yeye akawa anafanya kama anavyoagizwa. Wakati ule basi kijana huyu Nakun alikuja kuonana na mama yake.
เรามาถึง
Mama anamwambia mwanaye, mwanangu, ushindi wetu umekaribia. Sasa kijana anashangaa, akamuuliza mama yake, kwani mama wewe una matatizo gani? Huyo ndio mama mpika jungu mwenyewe, ameingia ikulu, alikaribishwa kwa ukarimu kabisa. Wote tunakumbuka jinsi alivyoingizwa siku ile, lakini hatimaye anayapika majungu kwelikweli. Sasa kuna kitu ambacho hapa katika episodi hii ya 25 tunakishuhudia. Nakun yuko na picha ya Prince Inn ambayo inamuonesha walikuwa wakipigana mabusu na yule binti mrembo anaitwa Mini.
กับคณิ้ง
Ndipo sasa anaifinyanga ile picha kwenye mikono yake, anasema wewe mpuuzi wewe, haukustahili kuwa na huyu Princess Kaning. Lakini wakati huo tunaenda upande wa pili, baada basi ya Prince Inn kurudi ikulu baada ya ile safari ya kikazi aliyoagizwa na mzee wake.
นี่ อยู่เฉย
Hapa sasa tunampata leo yuko mbele ya macho ya bibi Kaning. Kama kawaida, Kaning anajaribu kumchora. Sasa nimekaa hapa masaa mawili, unajua kama mimi sina muda wa kupoteza namna hii.
เล่น แบบนี้นะ
สวยเนี่ย ก็แล้วแต่นะพี่คะ
Bwana we, bado mimi nachora. Sasa unajua kama bado sijakamilisha. Wakati huo anapochora tunashangaa hapo anamchora mtu ambaye hata ukiangalia pembeni pale hakuna mwanamke, lakini sasa sijui amemchora huyo mwanamke amemtoa wapi.
เอียง หน้า ไหมคะ
Anamwambia sasa ungeinamisha uso wako kidogo, kidogo kidogo hivi tu kidogo, yani nenda kulia kidogo kidogo hivyo kidogo kama hivyo.
เบี้ยวเบี้ยวบูดบูดยังไง ในร่อง อ่ะไม่อีกครั้ง
Sio sana kulia, upande huu wa juu juu kidogo, inama kidogo, chini chini, pembeni, yani inama hivi kidogo, alafu geuka geuka kidogo, kulia kulia kulia.
ปุ๊บปุ๊บเอียง นั่นไง โอ้โห ขวาขวาขวาขวา
Maelekezo kama yote mpaka umemaliza kuchorwa, hatari sana. Lakini ndani ya episodi hii kuna mrembo mmoja anatokea hapa, anasema siamini, yani Prince Inn huyu ninayemjua mimi, kumbe amekuja kuwa msikivu namna hii akipewa maelekezo.
ฟังคำ
เสด็จ
Sasa ndipo Prince anasimama, halafu anamtambua mrembo huyu kwa kumuita dada.
อ๋อ
Kumbe bwana Prince Inn ana dada.
พี่ นาง
Sasa shemeji, I mean wifi naye kwa mara ya kwanza Princess anapata kukutana na wifi yake.
ยินดีที่ ยา คะ
Anasema nimefurahi kukutana na wewe mheshimiwa. Basi unaona vimbwanga vinaanza. Alichokuwa akikichora mimi na wewe hatujui, maana sasa anaona aibu hata kukionesha.
ก่อนใครเลยนะ ที่จะ ต้องคุยกันเยอะนะ
Dada anamwambia mdogo wake kuna mambo mengi inabidi tuyazungumze, hebu twende kwanza.
เก็บ ตามมานะ ได้เลยเพ
Sasa labda baada ya kuzungumza utakuja kumalizia.
สวัส
Sasa Prince anatamani aone hata alichorwa namna gani japo kidogo tu, lakini huwezi amini mchoraji sasa mbwembwe kama zote. Yaani hata moyo wake kidogo anashukuru utakuwa umenyamaza kidogo baada ya kijana kupita katika eneo la tukio.
โอ้ยองค์หญิงลืม
Bibi alifurahi sana, anamtambua na kumuita binti huyu Princess Lila Wade, yani ni princess huyu pia katika familia hii ya kifalme.
องค์หญิง
Ndivyo wanavyotambuana, wanaitana maprince na maprincess.
มาพร้อม
Basi mama naye alifurahi sana kumwona binti yake na akamkaribisha nyumbani.
ยา
Nimefurahi angalau umekuja tena kutuona.
น่ารักดีซะด้วย
Kusema ukweli leo nimemwona wifi yangu jamani. Kumbe mrembo namna ile.
หน่อย
Ah dada, mbona sio kiivo? Mara mwenyewe akatokea.
เป็นไงบ้าง
Ehe, vipi? Mchoro umeendaje?
เหลืออีกนิดหน่อยเพ
Yaani ilikuwa bado kidogo tu nimmalizie mheshimiwa.
พ่อคิดถึงนะแต่พ่อเขา
Sasa baba yako hata hivyo naye amekumisi sana. Mara kidogo sasa mpishi wa majungu huyo hapo, Princess Krisana.
องค์หญิงลีลาวดี
Pamoja na Nakun hawa hapo wakaja. Nimesikia kama Princess Lila Wade amekuja na ndio maana nimekuja hapa kwa ajili tu ya kutoa salamu.
มาต้อน
Ah, Nakun.
ดีใจจังเลย
Lila Wade hakutaka kushoboka na Krisana, akaenda moja kwa moja kumsalimia Nakun.
เพื่อจะได้เจอเสด็จ
E bana, sikutegemea kumbe umerudi, na mimi sikutarajia kama tungeonana, imekuwa kama bahati.
คราวนี้ ไม่ต้องไปไหนนะ
Sasa baba anamwambia binti yake, natarajia sasa hivi utabakibaki kidogo.
Lakini Lila Wade anasema mimi sijui hilo jambo la kubaki hilo baba, sina uhakika. Sasa Prince naye anasema nawaonea wivu, mkisimama namna hiyo mnapendeza sana. Familia kama kawaida sasa tunaweza kusema walipata kukutana na wakajumuika pamoja tena na mwenzao katika familia, binti huyo Lila Wade. Tunakuja sasa kwa binti huyu ambaye ni mjakazi hapa, anaitwa Ratri, huyu wa katikati akiwa ameshika smartphone. Kuna kitu kinaonekana hajafurahishwa nacho, na anapoitazama smartphone yake wote unaona wanapata hali fulani ya kutokufurahishwa. Ni kitu fulani ambacho mimi na wewe bado hatujajua ni nini. Wakati huo huo tunampata sasa Princess akiingia chumbani kwa mpenzi wake mumewe. Ni asubuhi kumekucha. Oya, amka wewe, tutachelewa chuo bwana, amka. Hebu amka basi wewe. Anajaribu kumwamsha mpenzi wake, muda umeshakwenda sana.
ฉันก็เพิ่งรู้นะ การเป็นรัชทายาทเนี่ย กันเนาะ
Unajua kama unawezekana labda umechoka, lakini ninachojua saizi ni muda wa chuo, inabidi uwe chuoni saizi.
เธอไม่อยู่นะ
Sasa anajaribu kumwamsha lakini hafanikiwi. Mwamba sikachoka, safari ndefu.
ฉันขอนอนต่ออีกแป๊บนะ ฉันรู้นะ ว่าเราก็เหนื่อยด้วยกันทั้งคู่แหละ
Prince anamwambia ukweli ninavyoona mimi nafikiri wote sisi tumechoka.
ถ้าอย่างนั้นก็ นอนต่ออีกแป๊บนึงนะ เดี๋ยว ฉันไปรอข้างนอก
Basi haina shida, lala tu, pumzika kidogo basi. Nitakusubiria nje, tuende wote chuoni.
ก็สู้ๆนะองค์ชาย
Sawa Prince wangu mgomvi. Sawa mtu wa kupigana. Basi kijana na namna yake ya kumdhibiti mpenzi wake, akamvuta karibu yake, na hapo unaona binti akishikwa tu namna hiyo huwaga anatulia kabisa. Kutokana na upendo walionao hawa wawili, mara nyingi huwa wanapaswa kufuatana katika safari yao wanapotoka nyumbani na wanaporudi. Mama bwana akaingia chumbani bila kugonga kwa hasira kwelikweli. We Prince In! Sasa amekuja kumuita mwanaye. Tazama sasa mkwewe. Yaani baada ya mama mkwe kuingia pale ndani utadhani kafumaniwa. Cheki alivyotoka humo kitandani.
ไปพบฝ่าบาทใน
Nenda kamuone baba yako sasa hivi, tunakupa dakika 5 tu. Mama alikuwa amemind kinoma. Sasa nini kimetokea? Kulikoni mama ana hasira kiasi hicho? Kijana inaonekana ni kana kwamba anajua kuna kitu kinachoendelea.
ฉันอุตส่าห์ ให้ ราชกิจแทน
Baba kwanza bwana akatupa picha fulani mezani. Hivi hiki ndicho ambacho nilikuwa nimekutuma uende ukakifanya hiki. Hivi unawezaje kufanya upuuzi kama huu?
แค่ไหน
Mama naye sasa, hivi kweli unaelewa majukumu ambayo tunakupangia wewe?
มัน
Hauoni kama itaathiri utendaji wako? Akasema, kusema ukweli.
อะไรใช่ไหมอิน
Dada yake akamwambia, hebu mimi najua kwamba hakuna kitu kimetokea, si ndio? Ni ukweli kakaangu, eh?
โลกก็เชื่อกันไปหมด
Sio kwamba hakuna kitu. Sasa hivi imezagaa kila kona kwenye vyombo vya habari. Mimi nataka nikuulize mimi mwenyewe, huyo binti ni nani?
เป็นใคร
เป็นแค่เพื่อนพี่ค่ะ
Baba, huyo ni rafiki yangu tu. Rafiki yako tu eh?
โผล่ที่นี่ได้ยังไง
Sasa inawezekana vipi kwamba ulionekana naye huko Bangkok?
แล้วนี่พระชายารู้
Bibi akauliza, hivi princess anafahamu kuhusiana na hiki kitu?
ตอนนี้ยังเพคะ
Mama akasema bado hajafahamu chochote,
ก็คงปิดได้ไม่นานหรอก
lakini inawezekana haitachukua muda, atajua tu.
ไปบอกพระชัย
Nenda sasa hivi kamwambie princess wewe mwenyewe, nenda kaongee na mke wako, nenda ukazungumzie makosa uliyoyafanya, hakikisha unapata ufumbuzi wake.
ไว้ เอง ฉันขอ
Mimi ndo nakutuma, na hamruhusiwi leo wewe pamoja na mkeo kutoka humu ndani.
ช่วงเนี้ยห้ามออก
Siku ile mfalme alikuwa amekasirishwa sana. Upande wa pili tunamshuhudia princess mwenyewe alikuwa yuko kwenye ngazi anavizia vizia tu, hasa kwenda mbele hawezi, kuja nyuma hawezi, kukaa hawezi, kusimama ndo kama hivyo, kabaki kasimama, hajui cha kufanya. Mara tu tunaona sasa, maana familia kule inajadili kikao kwamba je, princess anajua chochote? Sasa ndo tunapata majibu baada ya kuona princess akiwa ameshika smartphone yake na anamwona mumewe akiwa na kimchepuko chake. Maanake sasa hiki kitakuwa ni kimchepuko. Kumbe michongo yote ile, anatuma message azijibiwi wakati jamaa yuko safari.
คณิ้ง
Kumbe alikuwa na mtu wake bwana. Sasa kaja anamuita Kaning, ndo kama mke wangu. Binti alipomwona akajikaza, akaangalia ile picha, akaamua kuamsha zake. Dhahiri shairi iko wazi, mambo kama haya yapo katika mahusiano. Sijui kama imewahi kukutokea wewe. Karibu sana, mimi naitwa Michael Lukindo Mr Informer, na hii ndio kazi yangu kubwa, kukuinform juu ya mambo mbalimbali yanayohusiana na filamu, waigizaji kwa ujumla, nikikuletea tamthilia au filamu za Kiswahili, filamu kwa lugha ya Kiswahili, na popote ulipo basi Afrika, na kutumia filamu zangu, na nina imani ya kwamba utaelewa uzuri sana, kwa sababu nina imani ninapokusimulia basi ujumbe unakufikia inavyotakiwa.
องค์หญิงเสีย
Sasa tazama chuoni kule, taarifa ziko kila kona, wanaulizana ulizana tu, hivi vyote tunavyoviona ni ukweli?
Insider จะมา ความรักโลก สาว ว่า กันว่า ขององค์ วันนี้ เราจะมา
Lakini katika television mwandishi wa habari anasema umezuka uvumi kuhusiana na
ของ
Prince Inn ambaye ni kutokea Butin.
มินนี่ นักกีฬา
Habari zinasema kwamba anatoka na mtoto mmoja mkali anaitwa Mini.
ร้าน รายใหญ่นาย
Binti huyu inasemekana ni binti ambaye amekuwa akijihusisha katika mashindano maarufu na kuiwakilisha nchi yetu kimataifa katika ulengaji wa shabaha.
ไป ถึง ร้าน ใหญ่ ของบ้าน ไป เมืองไทย
Na inasemekana kwamba binti huyu pia amekuja Butin kutokea London na sasa amefikia kwa kazini yake anaitwa Pakin, akisapotiwa katika mambo mbalimbali ikiwemo masuala ya elimu.
ขัน ธนู โอลิมปิกแห่งพู ว่า ตั้งแต่สมัย
Tetesi na uvumi vinasema ya kwamba ana mahusiano na Prince kutokea Butin.
เรา ได้นะ แค่เพื่อ เจอ กันค่ะจะ ราคา
Hatujui taarifa hizi kwa undani, lakini bado tunaendelea kuzifuatilia na hatujui kama basi taarifa hizi ni za ukweli, itakuwaje.
นะคะ เพราะว่าองค์ perfect ใคร จะยอม ง่ายๆ
Ukweli ni kwamba habari hizi zinazosambaa na kuzagaa kila kona zinasema wawili hao wameanza kuwa na mahusiano si hapa Butin, ila mahusiano yao yalianzia huko London.
ต่อ ไปค่ะว่า จบลง
Basi baada ya vyombo vya habari kuripoti, unaweza kuona sasa binti asubuhi alipokuwa akiingia chuoni kashakuwa gumzo. Waandishi wa habari wamemtimbia, kila mtu anataka ampige picha. Hebu tuambie, ni kweli una mahusiano na Prince? Ni kweli kwamba mlikuwa wote huko Bangkok? Ni kweli kwamba una mahusiano naye licha ya kwamba unajua kwamba ameoa? Ni kwamba yaani mahusiano, yaani mawaswali kama yote.
ดี กว่าที่ฉันคาด
Upande wa pili huku tunamwona Lady Krisana, mpika majungu, mimi ndo nimempa aka, akiongea na mtu fulani kwenye simu.
นาน แม่ของ มา เปิดโปง
Anamwambia naona mambo yanakwenda vizuri. Muda sio mrefu nafikiri Prince sasa habari zitamfikia.
ทั้งองค์ พระ ชายา
Na nafikiri Prince pamoja na Princess sasa wataanza kuchukiana siku si nyingi.
เรื่อยๆ ขอบ คิน
Anaongea kwa mbwembwe, anamshukuru mtu huyu anayemuita Pakin. Pakin ni yule jamaa mfanyabiashara ambaye naye huaga ana export marashi kutokea Butin kutoka nje ya nchi. Na unaweza kuona jinsi ambavyo mwanamke huyu anajiamini baada ya hayo aliyoyafanya.
ถ้าแม่เดา ผิด ลูกกำลัง อยู่ ใช่ไหม
Sasa kama mimi sijakosea, nafikiri kuna namna wewe kijana wangu wewe utakuwa unapata mashaka kidogo kuhusiana na Princess Kani. Akamwambia ndiyo mama. Baada ya mama yake kusikia hiyo kitu hakufurahi. Ilibidi kusogea mpaka pale ambapo mwanaye alikuwa ameketi na yeye akaenda akaketi. Sasa atafanyaje?
จำไว้นะลูก
Hebu mwanangu, kumbuka haya ninayokuambia.
ไอ
Utakapokuwa prince, utakuwa na mamlaka ya kuwa chochote unachotaka na utapata mwanamke utakayemchagua wewe kutokana na sifa uitakayo.
องค์ รัชทายาท มากมาย ลืม ชายา
Bwana, hebu sahau kuwa na haka ka princess bwana. Kijana alitoa jicho bwana. Hey, wote tunajua jinsi ambavyo anampenda yule dem, I mean shemeji yake. Sasa manake huyo ni shemeji yake. Anavyomzimia shemeji yake. Sasa tunakuja mpaka upande wa pili. Huyu ni Mini mwenyewe ambaye ndo anakabiliwa na bonge la skendo kutembea na mume wa mtu. Haka kakitu wanachokafanya wanakaita yoga. Wenzetu wanakajulia sana. Huku uraiani huku tuliko sisi, chukwani huku Zanzibari, unaweza ukafanya yoga ukafunga macho ukajikuta umeanguka umelala tangu saa 8 usiku, labda umeshaamka ni asubuhi. Manake wenzetu wanajua jinsi ya kufanya, stress zinaondoka zenyewe. Sasa binti siku ile ndo alikuwa anaifanya hiyo katika kuzi cool down zile stress zake. Huyu sasa ndio Pakin mwenyewe kazini yake.
แต่ เธอ ยืนหยัด เข้าหากอง
Akamwambia, unajua ukijificha ficha namna hii ni kana kwamba unajivungavunga kukaa mbali na moto, na watu wote sasa wataamini kwamba unakubali yale wanayoyasema ni ukweli.
คน จะได้เห็นว่า
Kwa hiyo sasa akawa anamjaza upepo, anamwaminisha kwamba yote aliyokuwa akiyafikiria na anayoyaamua ni sahihi. Kesho yake bwana alipoingia chuoni, binti akaingia kwa maconfidence kama yote baada ya ushauri ambao alipewa na ndugu yake.
นี่เธอ
Sasa kakutana na kundi washikaji zake na princess. Oya, hebu subiri kwanza.
รัชทายาทมา ให้
Hivyo unajiona nani kwani kwa mfano? Nani kakwambia unaweza kawa ni crown princess?
ไม่ได้แค่ เจ้าหญิง
Hebu tukwambie kwanza, mwanamke kama wewe, mbona unajisikia sana?
นี่ หยุด บอกเลย เลิกต่อแย
Una nini kwa mfano wewe? Uzunguka zunguka kila mahali kujibaraguza tu kwa mume wa mtu?
เกี่ยวอะไรกับพวกเธอ ระหว่างฉันกับอิน
Nyinyi haiwahusu hizo, sio ni mambo yangu mwenyewe mimi pamoja na In mwenyewe. Kasukumwa huko. Hapo sasa ndo kakutana na watoto wamepinda.
เสียใจนะ หาว่าพวกเรา
Sikiliza tukwambie, usije ukatulaumu kwamba hatujakuonya, umesikia eh? Tukikukuta tena sisi ndo watoto wa Jambiani kama hutujui. Oya, tuamsheni hapa. Wakamwangalia. Sasa amekosa confidence kabisa, ukizingatia na yeye waga anapambana kwelikweli, akiamini kwamba yale ambayo anatumwa na Lady Krisana yatakuwa.
เจ็บตรงไหนไหม
Oya Mini, uko poa? Kaja hapa sasa jamaa huyo anaitwa True, mshikaji wake na Prince Inn. Baada ya kusaidiwa kidogo kuamshwa pale chini, Mini yale mambo yakaanza kumsumbua kidogo, akaondoka. Sasa tunakuja mpaka Ikulu.
ยัง ไม่เงียบเลยพะยะค่ะ
Mheshimiwa, taarifa hizi zimezagaa kila kona. Nafikiri sasa sijui itakuwaje, maana zinazidi kwenda kwenye vyombo vya habari.
เรื่องนี้ดี
Sasa lakini na wewe umeshindwaje kulisimamia swala dogo kama hilo?
ทางมหาวิท ยาลัย การภาคไทย จะเป็น ถ้าให้ ยา กระบงชาติ
Mheshimiwa, nafikiri tutapata ufumbuzi. Nafikiri kule chuoni ingekuwa vizuri kama Prince angeenda na mkewe waonekane angalau wakijichanganya.
จะได้
Labda hii pengine itaweza kusaidia kupunguza punguza hizi habari kuzagaa kila kona. Kumbuka mfalme alitoa onyo kwamba kijana hatakiwi kutoka pale ndani, yeye na mke wake. Sasa mzee Masawe kaja kumshauri kitu kingine kabisa, kwamba wakienda chuo itasaidia ku cool down zile kelele ambazo zinaendelea kuzunguka katika vyombo vya habari.
ร้องแล้วได้อะไร
Usisahau kwamba Lady Krisana amekuwa akimtumia huyu brother man hapa ambaye ni mfanyabiashara mkubwa anaye export, anayesafirisha nje biashara ya marashi kutokea pale Butin. Jamaa huyu anajulikana kama Pakin, ndio binamu yake na binti huyu anaitwa Mini, na ndo anamsapoti wakiwa hapa katika nchi hii ya Butin kwa habari ya masomo yake na mambo yote. Sasa Lady Krisana amekuwa akimtumia huyu jamaa ili kumpata huyu bibie, kumchanganya kichwa tu yule Prince Inn ili ajikute anatoka katika line na afanye ambavyo yule Lady Krisana anataka. Sasa jamaa anajaribu kumcool down ndugu yake, anamwambia machozi, kulia, wanalia watu, wanalia maluza, watu ambao wameshindwa ndo wanaliaga machozi. Sasa anamtia moyo kwamba angalau anaweza kutumia njia nyingine kujiona bado ana uwezo wa kufanya jambo. Kwa hiyo akamwamsha, amemvisha zile glove. Sasa anajaribu kumpiga piga mazoezi na nini ili aondoe hasira zake, angalau akae sawa.
ร้องไห้ทำไม
Sasa kwa nini unalia? Kwa nini unalia?
ฮะ
Ha? Kwa nini unalia? Anajaribu kumweka sawa ili angalau binti akae katika utimamu wake, kama ambavyo unaweza kushuhudia anamsukuma ili basi tu kumtia hasira, angalau binti akae sawa.
ลุกขึ้นมา
Anamwambia nyanyuka hapo, nyanyuka hapo, tufanye mazoezi hapo, nyanyuka hapo nionyeshe kama una uwezo.
ถ้าเป็นฉันนะ
Mtazamaji, asante sana kwa time yako. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer.
ฉันลืม
Hii ilikuwa ni episode ya 25. Picha inaitwa Prince Inn. Asante kwa muda wako. Tafadhali ungana na mimi katika episode inayokuja ya 26. Picha yetu hii bado tamu sana na bado kuna unyama mwingi sana mbele. Utapenda kuona kipande kinachofuata. Wewe unafikiri baada ya hii rehearsal ya kufanya boxing hapa, huyu dada baada ya kusukumwa kule chuoni, kitu gani anaenda kufanya? Basi usikose episode inafuata ya 26. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr Informer. Karibu sana. Ikiwa unahitaji picha ambayo unaiona katika screen yako inaitwa Traitor. Namba ya simu nimekuwekea hapo katika screen, itumie. Hiyo ndio namba ya WhatsApp ambayo unaweza kuwasiliana na mimi moja kwa moja, na moja kwa moja basi tutakuhudumia. Tukutane kwenye episode ya 26. Hakikisha umebonyeza subscribe.